Mtoto wa nyoka ni nyoka. Na unajua nyoka akisaa kuuma moja hana meno ingine. Lengo yangu nilikuwa naomba tu wapite hapa hapa, wanapita, lakini venye tumeona mchezo, venye tumeona kandanda kambumbu imechezwa hapo Sporting CP, Arsenal kama wataendelea hivi then wasurrender. Mimi nasema tu kweli wangu, wewe unitusi tu, lakini musurrender. Kama si Kai Havertz, washukuru watu wa Chelsea. Kitu ya kwanza, Kai Havertz amefunga goli ya experience, goli ya pesa juu player mwenyewe ashabeba hiyo UEFA, amejua venye hiyo kitu inafungwa.
So unasema experience inachangia pia.
In experience ndio imechallenge nini hii team experience. Kai Havertz, Arsenal wa congratulate Kai Havertz, pongezi kwake, amecheza vizuri, dakika kidogo control kama mpira imeingia kama yani unatuliza mpira kama maji ya mtungi.
Umesema pande zote wamecheza mpira mzuri, lakini pengine sijui Sporting CP unaona kuna wapi tu walikosea ambapo wamefanya wakaconcede bao?
Okay, Sporting CP naweza sema finishing yao hawakuwa wanajielewa. Juu una possess mpira katikati na back. Hapa England, unajua timu za England mwenyewe ukipossess wanakusoma, wanakucheki rada. We possess tu, lakini wanasemanga if you get that opportunity finish. Punish the opponent. Hiyo opportunity moja juu Arsenal wangekuwa bao mbili isipokuwa offside. Lakini upande wa Arsenal mimi sijaona mchezo kama si hii Madueke mwenye wanasema Madueke ndio alikuwa na red.
Unasema wako na injuries, sijui umeonaje injuries zao?
Si injury, hiyo ni kuepa game. Juu akina Saka washajua ni nini timu gani wanaenda kukutana hapo mbele. Sasa hawataki aibu. Juu wakipita hapa zedha nini Atletico ama Barcelona. Na nani atafunga hapo? Arsenal atafunga timu gani hapo mbele? Hizo timu mbili yenye nimetaja.